Kuna aina nyingi sana za TV, sio kwa maana ya kampuni gani au kwa maana ya nchi ngapi, hapana, ila anamaanisha kwenye zile aina za LCD, LED, OLED, QLED na sasa hivi pia kuna ULED. Sasa naomba nikwambie tu ya kwamba QLED na ULED tuweke pembeni kwanza, tuanze na OLED ili uweze kuelewa OLED TV ama OLED display ni aina gani ya kioo. E bana, karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi tu ya Kiswahili, hashtag ya nguvu kabisa tunasema tech in Swahili. Na karibu sana, leo nataka nikuambie kuhusu OLED TV, uelewe ni TV ya aina gani. Ili kuweza kuelewa kuhusu OLED lazima kwanza uwe na uelewa kuhusu LCD, LED, kisha ndio uelewe OLED ni nini. Ipo hivi, wakati display zinaanza zilikuwa zinatumia mfumo wa LCD. Kirefu cha LCD ni Liquid Crystal Display. Jinsi ambavyo kioo cha LCD kinafanya kazi ni kwamba kimetengenezwa katika mfumo wa layers ndani yake. Ukifungua TV ya LCD utaona kuna layers zaidi ya 5 ambazo zimepangwa. Layer ya mwisho kabisa inakuwa ni layer ya lights, kwa maana ya taa. Kwenye hizo layers jinsi ambavyo zimetengenezwa, mbele kabisa kunakuwa na kioo kile ambacho tunakiangalia. Nyuma kioo kuna layer inaitwa polarizer filter, nyuma ya hiyo kuna color filter, alafu kuna liquid crystal, inakuja TFT glass, alafu inafuatia polarizer filter nyingine, na baada ya layer zote hizo, nyuma hizo layer kunakuwa na taa ambazo zimewekwa kuleta mwanga kwenye TV. Kwamba hizi taa mwanga wake unatakiwa kupita kwenye layer zote hizo hadi kufika kwenye kioo cha mbele, na sisi ndo tuweze kuona picha. Na huu ndo mfumo wa display ya LCD jinsi ambavyo umetengenezwa. Yaani kuna layers zimepangwa, nyuma ile layer kuna taa ambazo zinatakiwa zimulike zipite kwenye layer yote kabisa mpaka kufika kwenye kioo kule mbele. Sasa tofauti iliyokuwepo katika TV ya LCD na TV zingine ni kwamba mwanga wa LCD unamwagika kwenye display yote ile, kwa sababu mwanga wake unaanzia nyuma unapita kwenye kila layer alafu ndo unamwagika. Kwa mfano, chukulia mfano unaangalia picha ya ua na hilo ua background yake ni nyeusi. Ukiangalia kwenye TV ambayo ni LCD, kwa sababu mwanga wake unamwagika, ile sehemu ya background, sehemu ambayo ni nyeusi, pia utaiona ni nyeupe, ina mwanga fulani hivi, kwa sababu mwanga pia unamwagika hadi sehemu ya background, sehemu ambayo hautakii mwanga kumwagika. Yaani mwanga hauendi kumwagika kwenye ile picha tu ambayo tunatakiwa kuiona. Na hii ndio tofauti ya LCD na TV zingine. Na pia LCD huwezi kuikuta TV ya LCD ambayo ni nyembamba, huwezi kukuta kwa sababu ina layers nyingi sana nyuma yake, yani zimepangwa 1 2 3 4 5 mpaka taa za 6. Kwa hiyo huwezi kukuta ikawa ni slim kwa sababu kule nyuma kuna layers nyingi sana. Tukitoka kwenye LCD tunakwenda kwenye LED. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba LED TV nayo ni TV ya aina gani? Unatakiwa kufahamu ya kwamba TV ya LED ni TV ya LCD ambayo imewekewa taa za LED. Nimekwambia LCD imetengenezwa katika mfumo wa layers, na layer ya nyuma kabisa ni layer ya taa ambayo inamulika katika zile layer nyingine mpaka kufika kwenye kioo. Sasa LCD inatumia taa zake fulani hivi, nitakwambia ni taa gani, lakini sasa TV ya LED imetengenezwa katika mfumo ule ule, lakini imewekewa taa za LED. LED kirefu chake ni light emitting diode, ambayo kwa lugha nyepesi tunasema ni taa. Utasikia watu wakikwambia taa za LED. Kwa hiyo LED ni taa. Sasa TV ambayo ni LED imetengenezwa katika mfumo ule ule wa LCD, ila tumeweka taa za LED. Taa za LCD ni zipi? Umeshawahi kufungua zile simu za zamani? Simu za zamani ambazo kabla generation ya teknolojia haijaenda mbali sana, kioo chake ukifungua, unakifungua unakuta kuna karatasi fulani nyeupe ambayo ina mwanga mweupe. Hilo ndo taa ya LCD. Kwa hiyo TV za LCD zinatumia taa kama ile, lakini TV ya LED imetengenezwa katika mfumo ule ule wa LCD, ila imewekewa hizi taa za LED ambazo ni kitaa kimoja kimoja unakiona kabisa, tofauti na ile ambayo inakuwa ni karatasi nyeupe. Kwa hiyo hiyo ndio LED. Tukiwa tumetoka katika LED, sasa tunakwenda katika OLED TV. OLED TV ni moja kati ya TV ambazo zinauzwa bei mbaya sana kwa sababu ya teknolojia yake. Unatakiwa kufahamu OLED kirefu chake ni Organic Light Emitting Diode, kwamba bado tunatumia taa za LED lakini kwenye mfumo wa organic. Kwanza kabisa jinsi ambavyo TV ama display ya OLED imetengenezwa, yenyewe haina layer nyingi, ina layer tatu tu. Kwanza kuna layer ya kioo ambacho tunakiangalia, nyuma ya kioo kuna polarizer, alafu kuna glass, baada ya glass kuna metal inkcap. Sasa hiyo metal inkcap yenyewe ndio ina rangi, alafu yenyewe hiyo hiyo ndani yake ndio kuna taa za LED. Yani vyote vimewekwa kwa pamoja. Kwa hiyo ule mwanga ukitoka moja kwa moja unaenda kwenye glass, kwenye glass unakuja katika polarizer tunaona picha. Unakuja katika mfumo wa tayari ni picha Imesafiri, sio mwanga, kwa sababu ndani ya rangi ndo umo umo kwenye taa. Tofauti ya picha ya OLED na picha nyingine, bado nirudi katika mfano ule ule wa ua. Chukua ua ambalo background yake ni nyeusi, nenda kwenye display ambayo ni OLED. Kuna sehemu ya background ni nyeusi, alafu kuna lile ua. Jinsi ambavyo mfumo wa taa wa OLED umetengenezwa, ule mwanga unamulika ile picha tu ambayo tunatakiwa tuiangalie, yani ile object ya ua tu ndo ambayo tunaiona. Ile sehemu ya background nyeusi bado itaendelea kuwa nyeusi, tena itakuwa ni nyeusi kali sana isiyokuwa na mwanga hata kidogo, kwa sababu mwanga wake umewekwa katika mfumo wa organic, yani ndani kuna taa na hapo hapo kuna rangi, moja kwa moja sisi tunapata picha. Kwa hiyo hii ndio tofauti ya OLED na TV nyingine. Na uzuri wa OLED ni kwamba mwanga wake haumwagiki, lakini pia OLED unaipata ni nyembamba sana TV yake kwa sababu haina layers nyingi, layer tatu tu zimewekwa kwa pamoja, kwa hiyo lazima utakuta ni slim, na ndio maana ni TV ambayo inauzwa bei mbaya sana. Tena sana sana ukute OLED TV ambayo ni smart 4K, kwamba unapewa picha ya 4K lakini bado mwanga wake upo katika mfumo wa organic light emitting diode. Hiyo TV ni bei mbaya sana. Hope umeelewa sasa kuhusu OLED display ni display ya aina gani. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu kabisa tunasema tech in Swahili. Kana mimi kwenye Instagram pamoja na TikTok kote huko natumia Snashtz. Twitter nipo pia natumia Snashtz ila kuna underscore pale. Bana, asante sana. Next time nitakwambia kuhusu QLED na ULED pia. Kana mimi kwenye page yangu hakikisha umenifollow, na ukishanifollow hakikisha kila ambacho nakwambia kikiwa interested kwako share na mwenzako naye pia aelewe kuhusu technology kwa lugha nyepesi tu ya Kiswahili. Bana, asante sana.